Jamii nchini imeaswa kubadili mtazamo kuhusu watu wenye ulemavu na kutoa ushirikiano wa kutosha katika harakati ya kuwaendeleza watoto wenye ulemavu katika sekta zote ikiwemo elimu. Akizungumza katika ziara ya kutembelea shule zinazotoa elimu kwa watoto wenye uhitaji maalum, Naibu Waziri Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu Dr. Abdallah Possi amesema bado jamii haijapata uelewa wa kutosha kuhusu watu wenye ulemavu, hivyo ni muhimu kila mmoja akawa balozi wa mwingine ili jamii iweze kushiriki katika kuwaendeleza watu wenye ulemavu. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa kamili.
Baadhi ya viongozi toka idara ya elimu jijini Arusha wakiwa wameambatana na naibu waziri wa kazi, vijana, ajira na walemavu Dr. Abdallah Possi katika ziara ya kutembelea shule zinazotoa elimu ya watu wenye uhitaji maalum kwa lengo la kuangalia changamoto mbalimbali zinazowakabili ili ziweze kutatuliwa. Walimu wanaotoa elimu maalum kwa wanafunzi jijini Arusha wamesema changamoto ya kukosa vifaa vya kufundishia pamoja na wazazi kukosa ushirikiano kwa walimu pindi wanapofikisha watoto wao shuleni pamoja na jamii kukosa uelewa wa namna ya kuwasaidia.
Kushirikiana labda na wazazi, saa zingine unaweza ukapiga simu au ukawaagiza wazazi wao waje hapa kwa ajili tuweze kushirikiana, tuelewe labda matatizo ya mtoto anapokuwa nyumbani au ujifunzaji wake akiwa nyumbani, lakini tunaona wazazi saa zingine wanakuwa hawaji.
Wazazi kushindwa kuwaleta watoto shuleni na kuwarudisha nyumbani kila siku kutokana na changamoto za maisha.
Akizungumzia changamoto hiyo, naibu waziri Dr. Abdallah Possi amesema ni lazima jamii ikatambua kuwa kila mmoja ana wajibu wa kueneza uelewa kwa jamii pamoja na kutoa ushirikiano kwa asasi mbalimbali zinazojihusisha na walemavu.
Unafahamu, changamoto ya kukosa ushirikiano kati ya shule na wazazi ni itatatuliwa kwa mambo mawili. Moja, kwa sisi kwanza kueneza uelewa kuhusiana na ulemavu. Unafahamu, ushirikiano mwingine unakosekana ni kwa sababu tu mzazi anafikiri huyu mwanafunzi wake mwenye ulemavu anasukumwa tu, anasaidiwa tu, anafikiri kwamba labda hakuna future kwenye elimu ya huyu mtoto.
Afisa elimu maalum jijini Arusha Eunice Tondi amesema jiji hilo lina jumla ya shule 8 za elimu maalum, 7 zikiwa za serikali, ambapo amesema pamoja na upungufu wa vifaa pia wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa walimu.
Tuna changamoto kubwa sana ya upungufu wa walimu kwa sababu ya aina tofauti tofauti za walemavu ambao tunawahudumia, kutokana na kwamba kuna kuwa na uwiano kwamba mfano kwenye upande wa wanafunzi wenye ulemavu aina ya autism tuna uwiano wa mwalimu mmoja mwanafunzi mmoja, lakini
Naibu waziri huyo ametembelea shule ya msingi Makumbusho yenye kitengo cha usonji, shule ya msingi Meru yenye kitengo cha viziwi, shule ya msingi Arusha yenye kitengo cha albino pamoja na shule ya msingi Temi yenye kitengo cha wasioona, ambapo anaendelea na ziara yake katika mkoa wa Arusha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.